Tukamtolee sadaka kwa vifijo na shangwe na madaha na maringo. Tuombe radhi kwa Mungu, tukamtolee sadaka. Vijana furahie ulinzi wa Mungu. Njooni tumshukuru Muumba wetu. Pamoja tujongee tupige makofi. Njooni tumshukuru Mungu wetu. Vijana furahie ulinzi wa Mungu. Njooni tumshukuru Muumba wetu. Pamoja tujongee tupige makofi. Njooni tumshukuru Mungu wetu. Tunaingia kwa vifijo na shangwe na madaha na maringo. Tuombe radhi kwa Mungu, tukamtolee sadaka kwa vifijo na shangwe na madaha na maringo. Tuombe radhi kwa Mungu, tukamtolee sadaka. Mwenyezi atupenda kwa pendo la kweli. Njooni tumsujudu Muumba wetu. Kwa kweli tumeumbwa kwa mfano wake. Njooni tumsujudu Muumba wetu. Mwenyezi atupenda kwa pendo la kweli. Njooni tumsujudu Muumba wetu. Kwa kweli tumeumbwa kwa mfano wake. Njooni tumsujudu Muumba wetu. Tunaingia kwa vifijo na shangwe na madaha na maringo. Tuombe radhi kwa Mungu, tukamtolee sadaka kwa vifijo na shangwe na madaha na maringo. Tuombe radhi kwa Mungu, tukamtolee sadaka.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni Jumapili ya 20 ya mwaka A. Nasikia masomo, Mama Mkananayo anapiga sauti kwa kubwa, anamuomba Kristo amrehemu, mtoto wake ni mgonjwa sana. Na wakati Kristo hakujibu chochote, akamwelekeza mambo mengine tofauti tofauti, ati chakula ya mtoto usipatie mbwa. Sasa mbwa zimetokea wapi kwa Yesu? Na yeye alikuwa ametudanganya kidogo, lakini si shida, kwa kuwa anataka kutufundisha. Mwishowe Yesu alisema, mama, fanyiwe vile vinataka, na saa hiyo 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 mtoto amepona. Sisi wote ni wakosefu, tumuombe msamaha. Madaha ya maringo, tujiandae tuombee uradi kwa Mungu. Unaona nini the third stanza, Mwenyezi atupenda kwa pendo la kweli. Hiyo kitu kimeniguza mimi. Kusema kweli, Mungu ametupenda kwa pendo ya kweli, kwa maana alikuja kwa ajili yetu sisi wanadamu, sisi wakosefu. Kwa kweli tumeumbwa kwa mfano wake. Tuko kwa mfano kwa hiyo. Who composed this song? Ule akianza huo wimbo akuja nitamletea kikombe cha chai kawa bila sukari. Hiyo ni tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kutoa sadaka takatifu. Na kuangamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwa nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimisha wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana.
Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina. Bwana tuhurumie. E Bwana tuhurumie. E Bwana, e Bwana, e Bwana tuhurumie. Bwana tuhurumie. E Bwana tuhurumie. E Bwana, e Bwana, e Bwana tuhurumie.
Kristo
Tuhurumie. E Kristo tuhurumie.
Kristo tuhurumie.
E Kristo tuhurumie.
Kristo tuhurumie.
E Kristo tuhurumie. Bwana tuhurumie. E Bwana tuhurumie. E Bwana, e Bwana, e Bwana tuhurumie. Bwana tuhurumie. E Bwana tuhurumie. E Bwana, e Bwana, e Bwana tuhurumie. Tukufu.
Tukufu kwa Mungu juu, amani kwa watu wenye mapenzi mema, wenye mapenzi mema. Tunakusifu heshima, tunakuabudu, tunakuabudu. Kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya utukufu wako. E Mungu, e Bwana, e Baba, Mfalme wa mbingu, e Mungu Baba, e Mungu Baba, e Bwana Yesu Kristo, e Bwana Kristo, Mwana wa Baba, Mwana wa Baba, Mwokozi mwenye kuondoa dhambi, huruma dhambi zetu, utuhurumie. Pokea ombi letu, pokea ombi letu. E Yesu, kwani ndiwe mtakatifu, E Kristo, kwani ndiwe, E Yesu Kristo, ndiwe peke yako, E Yesu Kristo, ndiwe peke Mungu umewaandalia wakupendao neema yasiyoonekana. Uwashe mioyoni mwetu moto wa upendo wako, ili kwa kukupenda wewe katika yote na kuliko yote tuzifikie ahadi zako zinatupatia huruma zote. Naomba hayo kwa njia ya Bwana Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu.
Malaika kahubiri, kahubiri habari ya Mungu. Tengenezeni njia, Bwana apite. Malaika kahubiri, kahubiri habari ya Mungu. Tengenezeni njia, Bwana apite. Apite,
Somo la kwanza. Nao wageni nitawaongoza mpaka mlima wangu mtakatifu. Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Bwana asema hivi: shikeni sheria, tendeni haki, kwani wokovu wangu uko karibu kuja, na haki yangu iko karibu kufunuliwa. Nao wageni wanaoandamana na Bwana ili kumtumikia na kulipenda jina la Bwana, kusudi wawe watumishi wake. Nao wote wanaotunza Sabato bila kuivunja na kulishika agano langu, hao nitawaongoza mpaka mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Sadaka zao na matoleo yao vitakubaliwa juu ya altari yangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Zaburi 67 2 3 5 6. Itikio ni watu na wamtukuze e Mungu, watu wote na wakutukuze. Watu na wakutukuze e Mungu, watu wote na wakutukuze. Watu wote na wakutukuze e Mungu, watu wote na wakutukuze. Watu wote na wakutukuze e Mungu, watu wote na wakutukuze. Mungu ataturehemu na kutubariki, atatuangazia uso wake, njia yake itambulike duniani, na wokovu wake katika mataifa yote. Watu na wakutukuze Mungu, watu wote na wakutukuze. Mataifa na wafurahi na washangilie, kwa kuwa unatawala kwa haki na kuwaongoza mataifa ya dunia, na kuwaongoza mataifa ya dunia. Watu na wakutukuze ewe Mungu, watu wote na wakutukuze. Watu na wakutukuze e Mungu, Watu wote na wakutukuze. Mungu atatubariki sisi na miisho yote ya dunia itamcha Mungu wetu. Watu na wakutukuze ewe Mungu, watu wote na wakutukuze.
Mungu. Sasa lakini mumesamehewa kutokana na ukaidi wao. Vivyo hivyo wale wamekaidi kwa ajili ya msamaha mliojaliwa ninyi, ili sasa wao pia wasamehewe. Kwa maana Mungu amewatia wote katika ukaidi wao, ili awasamehe wote. Neno la Bwana. Simame juu ya Injili.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Yesu alitazama Injili ya ufalme, akiponya kila namna ya magonjwa na maradhi kati ya watu.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Mama, imani yako ni kubwa. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Utukufu wako ee Bwana. Wakati ule Yesu aliondoka huko akienda katika sehemu za Tiro na Sidoni. Hapo mwanamke Mkananayo alikuja kutoka eneo lile, akaita kwa sauti kubwa, "Unihurumie Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu anasumbuliwa sana na pepo mbaya." Lakini hakumjibu neno. Wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, "Muache aende zake, kwa maana anatufuatafuata kwa kelele." Akajibu, "Nimetumwa kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli tu." Naye akaja akamsujudia akasema, "Bwana, unisaidie." Akajibu, "Si vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwapatia mbwa." Naye akasema, "Ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hukula makombo angukayo katika meza ya bwana yao." Hapo Yesu akajibu akamwambia, "Mama, imani yako ni kubwa, endelea kama utendewe kama utakavyo." Tangu saa ile binti yake akawa mzima. Ndugu zangu, hilo ndilo neno la Kristo. Sifa kwako Yesu Kristo. Nilikuwa najitayarisha, nilikuwa najiuliza mimi mwenyewe kwamba leo sitakuwa na mahubiri. Sababu gani? Nilikuwa na mkutano KCCA. Wangapi walienda KCCA? Ala, nyinyi wote mlienda? Yesu na Maria. Sasa sitahubiri kabisa. Hebu wangapi wa KCCA walienda KCCA? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Yote kuna mwingine sawa. Sasa nataka mama mmoja au baba mmoja aje hapa atuelezee. Si sawa.
Wangapi hawakuenda? Wale those not go for the cases they weka mkono. 2, 4, 6, 10, 20 again. Haya. Sasa nataka mama mmoja au baba mmoja akuje atuelezee waliondoka kivipi, walikutana na nani, waliona nani, walikuwa wanaelezea nini, askofu alikuwa kutoka wapi, akaelezea nini, kitu gani tumefunzwa, nilikuwa sehemu gani, district ya Machakos au ni Makueni au ni Korogocho. Nani ataweza kuelezea? Nataka uketi nisikilize. Mmoja wenu atuelezee tena, tuliamka saa 12 wakukota maji bila kupewa mswaki, basi tukaanza safari. Kwa hiyo kutoka katikati ya gasi ikaenda kwa gari. Sasa nani?
Nimeshaanza.
Asante sana, asante sana. Karibu Belo. Sinikai hapa. Maana nikikaa kule na nakaa.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Nitachanganya Kiswahili na Kiingereza. Tulienda KCCA, ilikuwa tarehe 27 to 29. No, 20, 20? 29 to 31st. Tulitoka hapa tukaenda mpaka Atlanta. Wengine wetu walitoka hapa midnight, wengine wakafly, lakini by 29 sisi wote tulikuwa Georgia. And the conference was, let me say it was 2 days, and the third Sunday sasa kulikuwa na CWA, mama wenye walikuwa wanaapishwa kuingia CWA na CMA. So they were celebrating that on Sunday. But I'm going to talk about the 2 days that we were able to attend. The first day, we gathered and it started around 8, and I think the choir was there by 6 because there was a lot of practice. Sababu watu wametoka so many places. Kuna watu walikuwa wametoka Minnesota, Seattle, California, Ohio, watu wa Oklahoma, watu wa Texas, Kansas, wapi kwingine? New Jersey, everywhere in the state, Pennsylvania, Delaware.
Philadelphia.
Na the main celebrant wa this KCCA was Bishop Henry Odongo from Kitale, Kenya. And he was accompanied by a few other priests. I want to say there were more than 20 priests in that conference. And maybe like 10 sisters who were there, a few brothers, and we also had a father from Nigeria who did adoration. The main theme of the conference was about the Holy Spirit in the church. Walikuwa wanaongea kuhusu Roho Mtakatifu. And it was a very deep topic. We had so many speakers talk about the Holy Spirit in the Catholic faith and how you can tell the voice of God and how you can differentiate it from watu wenye wako na mental illness. Because we had even lecturers who are Catholics and they were like psychologists, and they were talking about it, how the church has embraced the Holy Spirit and how you can even tell and see how the Spirit of God moves in the Catholic Church and to the faithful. So it was a very deep and intense teaching. And we had a few people who have experienced the call of God in their lives.
And one of them was an ordinary woman, not even a priest or a nun, but an ordinary Christian from, I think she was from Minnesota, right? Na akasema venye one time alikuwa kwa nyumbani mwake akasikia Mungu akimwambia aende Vatican. And she didn't know why God was telling her to go to Vatican. And she heard it again and again and again and again. And she bought a ticket and went to Vatican. Mahali alifika akaenda akapokelewa vizuri. And the following day she attended Mass at the Vatican. And she told us how she saw herself like the only black person. Akiingia kwa kanisa, she felt so weak. Akaenda akaketi mahali kwa kanisa. And then as they were preparing to start Mass, one of the watu wenye wako, the servers who serve in the church, one of them came and told her, "You are to read the second reading." From nowhere. Lakini that second, na hakuongea na mtu, yeye aliingia tu kwa kanisa na akaketi tu kama Wakristiano wengine. But akaambiwa asome the second reading, and she did it. And she was saying she did it in front of the congregation in the church. And for her, it was a moving moment for her. And she was saying how God aliweka hiyo reading ikuwe yake na akakaribia mpaka Pope. And there were so many other people who talked about the works of the Holy Spirit in the church na vyenye tunaweza experience Mungu. Si kusema because we don't pray like loud and unajua, si kusema ati hakuna Holy Spirit. The Holy Spirit is always, always with us. That was one of the peaks. And then there was a sister who, she's a doctor sister. She lives in New York, and she really talked to women about women, spiritualities, and our way of life. Because I think sisi, we as the women, we are the ones who teach our children, like a lot of things. I'm not going to talk about men because men had their session too. So one of the men will come and say what they also shared when they went out. But she really talked why even something like Catholic Women Association, why it was formed. Na akasema, what is our motto? Ya CWA. Hata mi nimesahau, ndio maana nawauliza. Yeah. CWA was formed by Saint Monica, and she really explained how Saint Monica, what she went through with her husband and the son, and how her faith and that of the husband and that of the son was like so strong mpaka, And it was so fruitful even for her, for the devotion she had for Christ. So us as women, sometimes we go through hardships in our marriages, in the church, in the community, everywhere. But how God has come and ametusaidia, and how even to support each other. It was a very good session, and it was also a very good moment to see that there are people in the church who are extremely educated, apart from them having been in the religious life. Unajua saa zingine tunaona masista ni kama hawasomi sana, but huyo ni, she's one of the scholars. And she has written a book. If I get a copy of it, because I still have her contact, I will share it. And then after those sessions, we had adoration.
And it was being led by a priest from Nigeria, and it was so powerful. It was a very good adoration. Kama hujaenda adoration for a long time, I think it was something that you would miss to attend and attend and attend. And that's when you even see other Christians and you see how God has increased faith in our Christian. And so you ask yourself, what about me? It was a renewal and a revival of the Holy Spirit. Na akaomba sana. He really prayed for healing. Yeah, because it was also a healing mass. He really prayed for healing and watu wa receive blessings za Yesu na wamuitikie. He encouraged us to welcome Christ in all our ways, in our lives. And then the following day we had a mass, and it was a very good mass. It was led by Bishop Henry. And I think after the mass, we shared a lot because there was a lot of food also. And the conference catered for everyone. I know some people are asking, what about the youths? They were taken also for their own sessions. And they had even questionnaires. Ni kama walifanya mtihani, because I saw one with my son. And it had questions, and they would answer those questions, and there were people who were guiding them. The mass was full of liturgical dancers, the old and the young. We all danced. It was a very good celebration. And I encourage next year, it is happening in California. It is on July 27, I think 25 to 27, around there. We need so many, many, many people to come and join us. I went for the voting session because walikuwa wanachagua wenye wata the leaders. And I was from Oklahoma, and I'm telling you, people are very devoted. Man, people would stand up and say this post, vice president from California, unaona amechaguliwa na watu, and I was like, you know what, yeah, next time I'm dragging you all there. Vote for one person among us, because we need one person in the committee to even learn how to like steer and maybe do what, because tunataka ikuje 2028. Hopefully tutaipata hapa kwetu. Msione kama tuko wachache that we can't hold more than 500 people, because it was a big, big crowd. We can. Yeah, so it was there were a lot of teachings. There were so many things. And I think I will share a few notes that I took when the preachers were speaking, and yeah, watu wakaenda pia confession. It was a very good, good, good moment. Asanteni na Mungu awabariki.
God is good and all the time. I'll touch on the bishop's dinner, which was on the first day of the session. And there were quite a number of people there, a lot of people actually. Some of us were able to make it, others were not. But they had prepared very well. They fed people, and of course there were some speeches there, introductions and all that. The bishop was welcomed by the women mostly. They danced as they brought him into the room. And after people were fed, there wasn't much going on because I think that it was ending like around 8:30 or 9 o'clock at night.
People rested, and we were to meet the following morning when we had the session where people are divided into groups, as the chair was saying. So the women went to their groups, the men went to their groups, young people went to their groups. And for the men, mostly we were being taught about how to take care of our families, as Saint Joseph did for Jesus and Mary. So we're taught that it's our responsibility as the fathers to make sure that the children in the home, the wife, they are all taken care of, there are no issues, and if there are issues, then we need to resolve them in an amicable way. After that, the charity said that we had, that Friday is when we had the healing mass, which was led by the Nigerian bishop, and it was a very touching moment, whatever went on that time. Everybody felt it. And then came Saturday was the high of the whole thing. That's when we had the high mass with choirs combined from everywhere. The music was just wonderful. There's some guys from Seattle who were leading it, and some others from Minnesota. They did a very good job. And also, the choir master, so-called Sami Kariuki, he made sure that the practice was done. And actually there was a point where he said that if I see you taking pictures or anything like that, I'll just point at you and tell you to go and join the congregation. You're not going to be part of the choir. Because he said that the choir is not an entertainment. Is to pass the word. So he said that if there is anything like relation or anything like that, it should come from the congregation, not from the choir. The choir should concentrate on passing the word to the people. You listen to the music, but you don't listen to what other people are doing. I would say it was a good experience, and I would encourage everyone to try and attend, because it's something we don't have it here. You go there and you find that it's like Kenya is there. So you meet new friends, you meet sometimes you meet people whom you knew from home, but you have never seen them before. And you come together, so you congregate again, and you rekindle whatever other relationship you had before, which does not happen every time. So this happens once a year in July, end of July, towards end of July. And so I would encourage every one of us to prepare for the next one that's happening in Oakland, California. I can assure you it's going to be a good experience. It's 3 days that you don't forget for a long time. That's all I can say. Thank you.
I would like to thank you for the sharing that you can have that what we have heard from you, Mom and Dad. Thank you so much. And then for me, next year, July will not be around for the Congregation of the Apostles of Jesus. We usually have the last week of July, 27, 26, 27, 30, 31st there. We all, the members of the Apostles of Jesus, we usually meet in Philadelphia. In Allentown there, we meet as a congregation, know what is going on, what is going on. And next year we are proposing the church has given us a chance to choose our own superior general. Because for 14 years, 14 years, the congregation has been closed from Rome. We misbehaved here and there. The Holy Spirit was not there. We just away the Holy Spirit, but now I think it's coming back. The Pope said, let them prepare their chapter, prepare the questionnaires. We have sent the questionnaires to every member to answer them, then we send back them, so that next year Are going to choose the members, say you represent us. And then we are 72 who came for that meeting, the members of the Apostle of Jesus. And for that, next year, the congregation also receiving 60 years since the congregation started. We're going to have a big celebration. Maybe another bishop will come from Kenya, or from Uganda, or from England, or from Italy, or from Australia, but they are proposing like that. So that one for California, for Father John, Father Gabriel, Father Tarasisio, and for our chapter. But all in all, encourage each other, pray for each other. The Holy Spirit is working among us. The Holy Spirit is there. You know, when the God created, they had a meeting. God the Father, God the Son, and the Holy Spirit. They had a meeting. And that meeting, God the Father said, my son, come, I want to create this young man, this young man, very, very. Even Jesus was asked before Abraham was, Jesus said, before Abraham was, I was there. See, you're not even 50 years, you're pretending here. You just abused him. That's one of the major questions why Jesus was killed on the cross, to make himself higher, I don't know. And God said, let us make a man, let us make the human person in our own image and likeness. Let us make. That means there were three people. They are talking to each other. Jesus was there, God the Father was there, the Holy Spirit. And the Holy Spirit has been given the whole authority. Without the Holy Spirit, you cannot speak. I'm not able to speak. Without the Holy Spirit, you cannot smile. It's the Holy Spirit that makes me to smile. The Holy Spirit makes me to move. It's the Holy Spirit that... And Jesus said, before I go, that there is another one coming who will teach you everything that you have learned from me. Everything that the work of the Holy Spirit. So the Holy Spirit is very, very, very powerful. I thank you for what you have touched. With the honor, CWA is the association of the Mama, so those of CWA, I think in every parish in Kenya, they have that kind of movement. Believe me or not, because I've been in Kenya for 16 years. They have that movement of the CWA of the Monica, Augustine behaving in 32 years when he was old, when he was baptized after 32 years. Patrick, the husband of Monica, they just quarreling each other every day, every day. The son was misbehaving. Just Mama went to the food, went to the Pope, said, my son is misbehaving, I don't know that. Remember that story of the Saint Monica and Augustine, and Augustine is saint, Mama is the saint, Mzee is the saint. I don't know, they have their brothers, and I don't remember, but when you go deep in the book that we have been reading, you find that the whole family, all are in heaven. And we also can follow them. Who is Augustine here? Nobody. Who is Monica? Yeah, Monica. We shall pray. We need to become a saint and pray for us when you go to. Tumsifu Yesu Kristo. Thank you so much. I'm very happy. 100, 100, 100. Thank you so much. Thank you. Thank you. When are they coming in Oklahoma? I think in Oklahoma I will not go for the meeting. If they
So what happens is they go east, west, east, central, west. So next year will be west part of the country. 2028 will be central.
So central is in Oklahoma.
Yes, but now I'm targeted to go to Ohio, but Oklahoma have a chance. Then year after next will be.
When are they coming to Oklahoma? That's what I wanted to do.
So it can be 2028 will be right behind.
We have to like.
Are you ready?
Yes, it's something we can do.
That's encouraging. Just said Nasadiki. Thank you so, so much. Thank you, thank you, thank you.
Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi,
Muumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Baba Mungu Mwenyezi Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu Baba, aliyezaliwa na Baba
Mungu aliyetoka kwa mwanga kwa
Mungu, mwanga, Mungu kweli na Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akasulubiwa pia kwa Bikira Maria, akawapa mwanadamu. Akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakaye tena kwa hukumu wazima na wafu, nao ufalme wao utakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba Mwana, anayeonekana kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa Katoliki la mitume, na ungama ubatizo moja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. The Lord answers those who seek him and deliver them from fear. Trusting in the Father's love, we now pray. For the church, that we may be instrument of mercy, guiding those who seek God and accompanying them in faith. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For nations and the people divided by religion, may God's Spirit open the path to understand and cooperation. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For the sick, that God's healing love strengthen them in their pain and restore them to wholeness. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For students, especially those away from home for their first time, may God guide their learning, keep them safe, and provide needed support. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
For our parish community, may we welcome every visitor as Christ and help all draw closer to God through our liturgies. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
Prayers for the student. God, watch and protect all the students. We pray for your wisdom and knowledge. Bless our school year ahead. Holy Spirit, Divine Creator, true source of light and fountain of wisdom, pour forth your brilliance upon our dense intellect. This I ask through Jesus Christ.
Prayer for peace. Dear God, calm our racing thoughts and soothe our troubled hearts. Take away heavy worries, doubts, and fears, and fill us with your quiet and perfect peace that passes all human understanding. Help to let go of what we cannot control and trust in your loving care today and forever. Lord, hear my prayer.
Lord, hear our prayer.
Lord, you're the only one who can fill our hearts, so fill us with the Holy Spirit. We pray that every member of our families would overflow with love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. We also pray for the Holy Spirit to guide us. May our homes be full of your presence and your peace. We ask for protection for each one of us. May all our family members accept your love and truth in their hearts. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
Prayer for gratitude. God, today we choose to be thankful even when things are not perfect.
We know there is so much to be grateful for. Help us notice the blessings around us, big and small. Help us focus on what I have instead of what I lack. Let gratitude sharpen our attitude today. You are good, and we have thanks to you for all you have done. We pray to God.
Lord, hear our prayer.
Prayer for protection. God, please protect those in need of lack of food. Provide unto them. Show them love and happiness. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
Lord, help those who need help in finding your voice and let them seek you first. Make sure that they always on the right path. Protect them from evil forces. We pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
All our prayers and petition, put them together in the hands of our Mother. We ask her to continue to intercede for us with His Son Jesus as we say, Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Loving Father, hear our prayers. Help us understand your will, trust in you, and remain closer to you. Grant this through Christ our Lord.
Amen.
Sadaka.
Mungu Muumba, twakutolea sadaka safi. E Baba pokea. Mungu Muumba, twakutolea sadaka safi. E Baba pokea sadaka. E Baba pokea sadaka. E Baba pokea. Tunakutolea sadaka safi. Tunakutolea sadaka safi, sadaka. E Baba pokea sadaka. E Baba pokea. Mkate huu uwe mfano wa mwili wako. E Baba pokea. Mkate huu uwe mfano wa mwili wako. E Baba pokea sadaka. E Baba pokea sadaka. E Baba pokea. Tunakutolea sadaka safi. Tunakutolea sadaka safi. Sadaka. E Baba pokea sadaka. E Baba pokea. Sifa hii iwe ishara ya damu yako. E Baba pokea. Sifa hii iwe ishara ya damu yako. E Baba pokea sadaka. E Baba pokea sadaka. E Baba pokea. Tunakutolea sadaka safi. Tunakutolea sadaka safi. Sadaka. E Baba pokea sadaka. E Baba pokea. Fedha zetu za mifukoni twakutolea. E Baba pokea. Fedha zetu za mifukoni twakutolea. E Baba pokea sadaka. E Baba pokea sadaka. E Baba pokea. Tunakutolea sadaka safi. Tunakutolea sadaka safi.
Sadaka, e Baba pokea sadaka, e Baba pokea.
Maisha yetu
Sadaka, e Baba pokea sadaka, e Baba pokea. Tolea sadaka safi.
Tunakutolea sadaka safi, sadaka e Baba, sadaka e Baba, pokea. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu kwa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu. Tuombe. E Bwana, uvipokee vipaji vyetu vinavyotufanya tushirikiane nawe katika muungano huu mtukufu, ili tunapokutolea vile ulivyotupatia tustahili kupokea wewe mwenyewe. Naomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi, nawe rohoni mwako. Inueni mioyo, tumeinua kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu, ni vema na haki. Kweli ni vema na haki, tendo la kufa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Baba wa rehema zote na Mungu mwaminifu, kwa kuwa umetupatia Yesu Kristo mwanao awe Bwana na Mkombozi wetu. Yeye daima aliwaonea huruma walio wadogo na masikini, wagonjwa na wenye dhambi, akawa jirani ya wasumbukao na waliokulemewa na mizigo. Kwa maneno na matendo alitangazia ulimwengu kwamba wewe ni Baba, naye anawatunza wanao wote. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu na kukuhimidi na tunaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Takatifu Bwana Mungu wetu,
Hosana juu, takatifu Bwana, Hosana juu, takatifu Bwana Mungu, Hosana juu mbinguni.
utukuzwe Bwana Mungu wetu, Mungu Muumba wetu we. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako mbinguni. Utukuzwe Bwana Mungu we, Mungu mkombozi wetu we. Uliangamiza mauti ukaleta uzima mpya mbinguni. Takatifu Mungu we,
Takatifu Bwana Mungu, Hosana juu,
takatifu Bwana Mungu wetu, takatifu Bwana Mungu wetu mbinguni.
Hosana juu. Kwa hiyo e Baba Mwenyezi, tunakuhimidi kwa ajili ya Yesu Kristo mwanao aliyekuja kwa jina lako. Yeye ndiye neno alitoa wokovu kwa wanadamu, mkono wa kukabilisha ukosefu, njia inayotuletea amani yako. Wakati sisi tulipojitea mbali nawe kwa sababu ya dhambi zetu, wewe e Bwana uliurudisha kwenye uparadiso, ili kwa kutuongokea wewe sisi nasi tupate kupendana kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Na sasa tunapoadhimisha ukumbusho tuletao wa Kristo, tunakusihi uvitakatifuze vipaji hivi vya kuvishwa Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao, ambaye natimiza amri yake kwa kuadhimisha mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe alipokaribia kutoa uhai wake ili atukomboe sisi, Akiwa mezani, akalitwaa mkate mikononi mwake na kushukuru, alikubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo jioni ile alitwaa kikombe cha baraka mikononi mwake na akikushukuru tena kwa rehema yako, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakamwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Hili ni fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Hili ni fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umestahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristu tufanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu leo, na askofu wetu mkuu Paul Korkie na wakale wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu na dada zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Wapokee kwenye nuru ya uso wako, na kuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina. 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 Amina.
Simame. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, Utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Takiani amani ya Kristo.
Tunaomba amani, tunaomba amani, tunaomba amani, tunaomba amani.
Naomba amani.
Kwa jina la Yesu tunaomba, kwa jina la Yesu tunaomba amani, tunaomba upendo, tunaomba upendo, tunaomba upendo Baba, tunaomba upendo. Kwa jina la Yesu tunaomba, kwa jina la Yesu tunaomba upendo, tunaomba neema, tunaomba neema, tunaomba neema Baba, tunaomba neema. Kwa jina la Yesu tunaomba, kwa jina la Yesu tunaomba neema. Neema ya Mungu Baba ni ya ajabu, neema ya Mungu Baba ni ya ajabu. Yaweza kwenda juu, yaweza kwenda chini, yaweza kwenda mbele, yaweza kwenda nyuma, upande upande kwa mataifa yote, upande upande kwa mataifa yote. Tunaomba faraja, tunaomba faraja, tunaomba faraja Baba, tunaomba faraja. Kwa jina la Yesu tunaomba, kwa jina la Yesu tunaomba faraja. Tunaomba uponyaji, tunaomba uponyaji, tunaomba uponyaji Bwana, tunaomba uponyaji. Kwa jina la Yesu tunaomba, kwa jina la Yesu tunaomba uponyaji. Bwana,
Bwana,
Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia,
dhambi za dunia,
utuhurumie. Bwana,
Bwana,
Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia,
dhambi za dunia,
utuhurumie. Bwana,
Bwana,
Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia,
dhambi za dunia,
utujalie amani, utujalie amani.
E Bwana Yesu Kristu, huku kupokea mwili na damu yako kusiwe kwetu hukumu na adhabu, bali kwa huruma yako kunifuata mimi kwa kunilinda akili na mwili na kunipa dawa ya kuniponya. Ndugu zangu, tazama mwana wa Mungu, Tazama mtoto wa Maria, tazama mchungaji mwema. Huyo ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amen. Anayekula mwili wangu na anywaye damu yangu anaishi ndani yangu, ye hatakufa milele. Anayekula mwili wangu na anywaye damu yangu anaishi ndani yangu, ye hatakufa milele. Yesu wangu nakuomba, nishibishe na mwili nayo damu yako ninywe, japo sistahili. Yesu wangu nakuomba, nishibishe na mwili nayo damu yako ninywe, japo sistahili. Ndani yangu Mwokozi yumo, kwa mwili na damu yake, ni rafiki yangu kweli, nami sitamwacha kamwe. Ndani yangu Mwokozi yumo, nishibishe na mwili nayo damu yako ninywe, japo sistahili mimi. Alikuja kutuokoa tuliokuwa dhambini, kwa kifo chake msalabani, naye katupa uzima. Alikuja kutuokoa tuliokuwa dhambini, kwa kifo chake msalabani, naye katupa uzima. Tunakuomba, nishibishe na mwili nayo damu yako ninywe, japo sistahili mimi. Yesu wangu nakuomba, nishibishe na mwili nayo damu yako ninywe, japo sistahili mimi. Yesu wangu nibariki, nifundishe njia zako, nipe moyo wa shukrani, nitembee nawe leo. Yesu wangu nibariki, nifundishe njia zako, nipe moyo wa shukrani, nitembee nawe Roho wa Kristu unitakase, mwili wa Kristu niokoe, damu ya Kristu nifurahishe, maji ya ubavu wa Kristu yanioshe. Ewe Yesu mwema, unisikilize.
Matangazo.
Hata sina la kusema. Watu wamefanya kazi mzuri sana, wameimba vizuri, hata yeah. Na changamoto watu wanajumuiya wamekuja mbele ya kila mtu wameongea, so umefanya kazi mzuri. Niwaambieni, next year, mwaka ujao, you don't wanna miss, because that's what happened to us. So tulienda mara ya kwanza, then the second time we were like, hey, we have to go. Then inakuwa something that you wanna do over and over. So ikifika mwaka ujao wa kwenda California, tafadhali kuweni tayari kwenda KCCA. Hiyo convention ni mzuri sana sana. You feel like you're revived. You have a new spirit. Maisha hata inakuwa rahisi kiasi. I think leo kuna chai huko nyuma. Kusema asanteni sana wanajumuiya tena kwa kutoa kwa moyo mkunjufu, right? Mlipeana na zawadi yenu ilipokelewa na KCCA, walishukuru zaidi. Asante Treasurer kwa kuweka hiyo hesabu. Saa zingine inaweza kuwa ngumu, but umefanya kazi nzuri, endelea hivyo hivyo. So asanteni sana. Alafu tutapiga picha moja.
Future plan.
Huh?
Future plan.
Oh, hiyo I think hiyo we talk about it on the side. Yeah, asanteni sana. Asante Father.
Wacha niulize, makofi ni ya huyo au ni ya Yesu?
Wote.
Okay, ya wote. Pia nataka kuwashukuru kwa moyo mkunjufu ile mmefanya. Kuna mchango mlikuwa mnafanya, hatukuwa tunajua kila mtu anatoa ngapi ngapi, mimi ningetoa, lakini kale kimetoa ni hapo tu, usiwe na wasiwasi. Ingine naongeza kidogo mwaka ujao. Leo nimetoa, lakini nitaongeza kidogo angalau. Lakini nataka kuwashukuru vile mnafanya hizi waimbaji wote, mama Vero na grupu yako, kikundi chote tunashukuru. Mzee wewe tunashukuru kwa nyinyi. Mtakatifu Yosefu aliwaambia namna gani kugonga wamama kina mama nyumbani au nini? Msifanye, tazidi kuwaombea. Mungu azidi kubariki jumuiya yetu ya kutoka wapi? Kutoka Afrika. Tusimame tumalize, si ndio? Mimi ndimi mkate wa uzima ulioshuka kutoka mbinguni, asemaye Bwana. Aulaye mkate huu ataishi milele. Tuombe. E Bwana, kwa njia ya sakramenti hii takatifu tumefanywa washiriki wa Kristo. Tunakuomba kwa unyenyekevu huruma yako, ili kwa kufanana nawe hapa duniani tustahili kuwa washiriki pamoja wenye pia kule mbinguni, anaishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha, twendeni na amani. Tumshukuru Mungu.
Haitakuwa rahisi kutangaza neno, kwani shetani yupo anavizia vizia kila nguvu yako.
Katika maisha yetu
Tunamwimbia Mungu, wenyewe hatuwezi, tunajikongoja bure. Bila nguvu ya Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako. Migogoro inazidi, hakuna wa kushusha. Malumbano kila siku,
Malumbano,
bila neno lako hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako, tumaini letu
kwako Bwana.
Tegemeo letu twakutegemea, ndiwe Mungu wetu, tumaini letu Tegemeo letu
kwako Bwana. Yetu
twakutegemea
peke yako, Mungu wetu, Mungu wetu, tazama jiji letu, madeni yanatuzidi, biashara za ulimwengu, ajira zimeishuka, bila neno lako
hatutafanikiwa.
Tegemeo letu
linabaki kwako, tumaini letu
kwako
Tegemeo letu twakutegemea peke yako, ndiwe Mungu wetu,
Mungu wetu,
tumaini letu Tegemeo letu
kwako Bwana. Yetu
twakutegemea ndiwe Mungu wetu,
peke yako, Mungu wetu,
tumaini letu
kwako Bwana.
Tegemeo letu
Yetu tegemea wewe Bwana, Mungu wetu, Mungu wetu. Hatuna picha,
Simama.
Mkuje tu.
Simama.